Katika maisha siku zote huwa tunasisitizwa kutokata tamaa na wala kutoacha kile kitu ambacho unaamini unaweza ukakifanya katika ubora zaidi ama unakipenda kupita kawaida. Kutokana na hilo, Meena Ally anazidi kugongelea msumali pale pale na kuzidi kusisitiza kwamba kama kuna kitu unaamini unaweza ukawa bora zaidi katika kitu hicho, basi usiache kukifanya kisa tu watu wamezungumza. Ameweka picha kupitia ukurasa wake wa Instagram na jumbe kadhaa, lakini ni picha nyingi nyingi kidogo ambazo zinamuonyesha Meena Ally akiwa katika pose tofauti tofauti, picha 7 hivi, lakini moja ikielezea zaidi kwamba ni miongoni mwa watangazaji wa kike wenye mvuto zaidi na kufuatiliwa zaidi pale katika vipindi vya burudani nchini Tanzania. Lakini akaambatanisha na ujumbe mrefu kidogo ambao ningependa ni usome kwa sababu unaenda kudhihirisha na kuthibitisha kile ambacho muda mwingi tumekuwa tukielezwa kwamba hatutakiwi kujikatia tamaa wenyewe. Meena Ally ameandika kwa kusema hivi, ameanza kwa kusema hivi: vingi tunaota kwenye maisha na kujiwazia siku moja vitakuwa endapo tutatoboa. Ila nisiwe muongo, hili ni ambalo sijawahi kuliona wala kuliwaza. Kwa mujibu wa ripoti mpya ya utafiti wa IPSOS nchini Tanzania, nimefanikiwa kuwa kwenye listi ama kwenye orodha ya watangazaji 7 wanaosikilizwa na kupendwa zaidi nchini Tanzania. Namba 1 kwa vipindi vya vijana na entertainment. Asante kwa wewe ambaye ulitaja jina langu kwenye utafiti huu uliofanyika nchi nzima kama mtu ambaye unasikiliza na kukubali na kusababisha nijipate kwenye tafiti hii miongoni mwa walio bora. Sichukulii poa kuniamini kwako hata kidogo. Anayesimama hapa leo aliwahi kuambiwa aache kutangaza kwa sababu hajui na hana talanta. Leo ni namba 1 kwa watangazaji kwa vijana na entertainment. Usiruhusu mawazo ya watu wengine juu yako yawe uhalisia wa maisha yako. Usiruhusu kukatishwa tamaa. Hakuna anayeona vision ulionayo na hakuna anayejua una uwezo wa kuipambania kwa kiasi gani. Kama leo siku sio siku yako, kesho inaweza kuwa. Never give up, never stop trying, and last, don't allow anyone to dream for you. Na waahidi kuendelea kupambana kwa moto ule ule na ziada, because the dream is to pave a way for more Meena Allys to come, and I won't stop now. Remember the name. Akaendelea hapa na anachomaanisha kwamba naendelea kupambana kwa moto ule ule kwa sababu ndoto yangu ni kuendelea kuonyesha kwamba mengi yanayokuja kutoka kwa Meena Ally na kamwe sitoacha. Kumbuka hili jina. Asante Mwenyezi Mungu kwa hili. Asante Clouds FM kwa sababu ndipo kituo anachofanyia kazi, kwa kunifungulia dunia. Asante kwa familia yangu popote mlipo. Asante kwa wewe unayenishabikia na kuendelea kuhakikisha jina langu linatajwa eneo lolote ambalo wewe upo. The marathon continues. You are true Meena Ally. Kwamba ule mchaka mchaka sasa unaendelea na huyu ni yule wako halisi Meena Ally. Kumekuwa na jumbe tofauti tofauti za kumpongeza kwenye umango wa comment, akiwemo Millard Ayo ambaye na yeye ametajwa kuwa ni miongoni mwa vijana ambao ni bora zaidi sehemu yoyote ambapo utatamani kupata exclusive na taarifa tofauti tofauti kutoka kwake, basi Millard Ayo ni miongoni mwa vijana ambao wametajwa pia kuwa na ushawishi mkubwa zaidi. Amecomment hapa akaweka vikombe na akasema my G. Asma akasema Meena, here we go. Api akasema hongera sana sisi. Soggy Doggy Hunter akasema hadi nimelia eti. Frida Amani rafiki yake ndugu yake dam dam huyu amesema hongera mamdogo, you well deserved, kwamba unastahili kabisa. Lakini amesema pisi ila sauti Juma Nature. Umeona watu hawakosekani haters kama hawa. Mwingine akasema Meena Ally, Meena Mikazo. Mwingine akasema safi sana Meena Ally, uwezo, juhudi, maarifa ni zawadi bora kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Endelea kuwafungulia dunia vijana wa Tanzania. African beautiful girl. Mwingine akasema hivyo. Huyu mwingine akasema hakika Meena Ally unastahili hayo unayoyazungumza na zaidi. Sasa Millard Ayo yeye alizungumza vipi ama alisema nini mara baada ya kuwa miongoni mwa watu ambao wamepewa heshima hiyo ama wamepewa tuseme wamechaguliwa na wao ama wamepewa nguvu kubwa ya kuwa miongoni mwa watu hao? Yeye mwenyewe pia aliweka Picha yake ikimwonyesha yeye pamoja na Meena Ally pamoja na bwana bidada Gea Habib naye ameshinda hiyo katika utafiti huu ametajwa. Millard Ayo yeye alisema hivi: maneno pekee huwa hayatoshi pale ninapotaka kutoa shukrani zangu kwa raia wanaofuatilia kazi zangu na kulitaja jina langu kila mahala na kila mara kwenye research au tafiti mbalimbali kama hivi. Asante sana kwa wote waliomwaga wino wao wa blue kuniweka katika ripoti mpya ya IPSOS Ipsos. Asanteni sana kwa kuniverify. Asanteni sana kwa kuiverify Amplifier na familia yake. Akamtagi Frida Amani, Vido Vidox, akamtaga Yahaya Njenge, Good Luck Standard, akamtagi Mshana pamoja na wengineo. Akasema asante kwa kuiverify Clouds FM kuwa namba 1. Asante pia kwa kumwaga wino kuverify Meena Ally pamoja na Gea Habib kuwa baadhi ya watu. Ni ujumbe ambao aliuandika Millard Ayo. Baadaye akaambatanisha na namna ambavyo ulipostiwa na wale waliofanya tafiti hizo. Akasema big up kwako mtu wa nguvu, kwa sauti kubwa umetaarifu watafiti nguli wa IPSOS kwamba Millard Ayo pekee ndiye anayefaa kuwa mtangazaji wako bora redioni kwa kukupa exclusive news na info za kila namna kuanzia Januari hadi Juni 2024. Kwa ushindi huu, mtu wako wa nguvu Millard Ayo anaahidi kuendelea kukufungulia dunia kwenye Amplifier Monday to Friday saa 10 kamili hapa hapa Clouds. Clouds ndo alikuwa ameposti hiyo picha na yeye hiyo taarifa na yeye akairepost kwa kama sehemu ya shukrani. Haya ni maneno na ni shukrani za Millard Ayo, Meena Ally pamoja na Gea Habibu. Yawezekana wengine wakaichukulia kawaida, lakini kwa wale wanaofahamu nguvu ya tafiti wanaweza wakaona ni kwa kiasi gani Millard Ayo pamoja na Meena Ally pamoja na Gea Habib wana haki ya kuwashukuru Watanzania na wale wote ambao wamewaunga mkono katika tafiti hizi, kwa sababu kuzipata ama kutambulika na kuheshimika na jamii ni kitu kimoja, lakini kupewa heshima hii ni kitu kingine cha tofauti kabisa. Usijikatie tamaa, usijichukulie poa, kwa sababu mwisho wa siku maisha unayoyaishi ni ya kwako mwenyewe, na mwisho wa siku kama alivyosema Meena Ally, hakuna mtu yeyote anayeweza kukuotea ndoto yako. Ndoto yako ni kubwa vile ambavyo wewe unaiamini, ndoto yako ni kubwa vile ambavyo wewe mwenyewe unaitazama. So hakuna jamii wala mtu yeyote ambaye anaweza kaitimiza ndoto yako zaidi ya wewe mwenyewe. Ndio unaweza ukajitetea kwamba bila jamii siwezi kufika popote, bila jamii mimi nitakuwa ni nani, bila watu wanaonizunguka, bila kuwa na umoja wao, mshikamano na support yao, mimi nitakuwa nani? Yes, uko sahihi kabisa. Lakini jamii haiwezi kuona na kushuhudia kile ulichonacho ndani wewe kama wewe mwenyewe hujaruhusu ama hujajipa nafasi ya kuthibitisha hicho kilichopo ndani yako. Ni muhimu sana na ni muhimu mno kuhakikisha jamii inayokuzunguka inafahamu fika wewe ni mtu wa namna gani, unafanya nini na ni kitu gani hasa unatakiwa kukitimiza katika maisha yako. Hii ni Hatua TV. Instagram ni Hatua TV na Facebook page yetu tunapatikana kwa jina hilo hilo la Hatua TV. Endelea kutufuatilia, endelea ku pave the way kwa sisi kuendelea kukuhabarisha na kukusogezea taarifa kama hizi. Millard Ayo na Meena Ally, hii ni ushindi kwa Watanzania wote, lakini pia ni chachu kwa vijana wengi ambao wanafanya kile ambacho huenda Meena Ally na Millard Ayo wanakifanya. Mpaka wakati mwingine, hii ni Hatua TV, iko nawe sambamba popote pale ulipo. Hatua TV with you everywhere. Ungana na malaki ya watu kwa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, kuturn on notification na kubonyeza alama ya kengele ili tuendelee kwenda sambamba zaidi.